Kila amri katika Uislamu yaambatana na maumbile ya mwanadamu, na kila katazo katika Uislamu lenda sawa na mtu mwenye akili timamu kuliwacha. Bimaana huwezi kuona amri katika Uislamu ukasema hili lisingeamrishwa, wala huwezi kuona katazo katika Uislamu ukasema hili lisingekatazwa. Yote yaliyokatazwa yana madhara kwa mwanadamu na yote yaliyoamrishwa yana maslaha kwa mwanadamu. Imma maslah yaliyoghilibu, bimaana kuwezekana kuwa na mafsada, lakini yale mafsada ukiangalia katika yale maslaha yaliyoko ndani yake ni mingi zaidi, kwa hivyo ikafinikwa. Ama huku kwenye kilichokatazwa, la, kila kilichokatazwa katika sheria hakina maslahi na mwanadamu, hakina maslahi naye, hakihitaji. Wewe huhitaji nyama ya nguruwe, huna haja nayo. Kuna nyama ngapi uruhusiwa kula? Kisha baadaye ndio mtakwambia kumbe ina madhara haya na madhara haya na ilivyokatazwa wakati huo. Allah alikuwa ajua kilicho na maslaha na sisi, na mifano iko mingi ya hayo. Kwa hivyo fitra, maumbile ya mwanadamu yathibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile yake. Na wewe jiangalie katika mwili wako tu, wa fi anfusikum afala tubsirun, jitizame katika nafsi yako utakuta kuna alama ngapi za uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwili wako tu.